Binti, mwanaume kama hajakuoa hana mamlaka ya kukuamrisha wewe. Hufai kumtii wala kumsikiliza huyo mwanaume kwa sababu sio mume wako. Narudia tena kama hujasikia. Binti, mwanaume ambaye hajakuoa, hajakutolea mahali, wazazi wako hawamjui na wazazi wake hawakujui wewe, hajakutolea mahali, hajakuoa, haruhusiwi kukuamrisha kama mke wake. Huyo ni mchumba wako. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu, sio enyi wake watiini wachumba zenu. Hiyo ni counseling. Hufai kumtii wala kumsikiliza mwanaume ambaye si mume wako, hufai kumtii wala kumsikiliza, bali wewe ndio unapaswa umpe maelekezo. Amekuja, unajua mimi nimekupenda, nataka nikuoe, nataka kunioa. Twende kaitambulishe kwetu. Anakubali, anaenda kujitambulisha kwenu. Na wewe anaenda anakutambulisha kwenu. Kinachofuata hapo, binti, unatakiwa ukae kwenu, utulize miguu. Yeye sio ndo anakutafuta anataka kuoe. Inatakiwa yeye ndo aonyeshe process za kukuhangaikia, kukupigia simu, kuja kukusalimia kwenu, sio kukuita kwenye geto lake. Wewe sio mke wake, hajakutolea mahali, hana mamlaka ya kukuita uende kwake. Hebu jaribu kuwaaga wazazi wako, ambie baba na mama, chumba yangu ananiita getoni. Uone kama wazazi wako watakuruhusu. Labda wazazi kichwa ziwe namba zisomi, lakini wale wazazi wenye hofu ya Mungu na Mungu wa kweli, wenye akili timamu, hawawezi kuruhusu mtoto wao aende getoni kwa mwanaume. Na kitu chochote ukiona unakifanya kwa siri bila mtu mwingine kujua, kwa siri bila wazazi wako kujua, kitu cha mahusiano, ujue hicho unafanya kitu cha dhambi. Je, Mungu anaruhusu mwanamke kwenda kwenye geto la mwanaume? Haruhusu. Sisi wanaume tunapowafuata ninyi, huwaga ni kama tunawajaribu hivi, kuwaona kama mna misimamo. Nikiona una misimamo ndo nitakuoa. Ila nikiona huna msimamo, ukabahatika labda nikakupenda huko mbele kwa mbele, ndo umebahatika nimekuoa. Lakini kwa asilimia kubwa mwanamke ukishakubali kuamrishwa na mwanaume ambaye si mume wako, akaanza kukuamrisha anavyotaka yeye kama kakuoa, kwa mara nyingi huwaga hakuoi kwa sababu anakuzoea. Umempa mwili wako, umemfulia, umempikia, kila kitu anakijua kwako. Kwenye ndoa utampa kitu gani kingine? Kwa sababu nikikuangalia mwili wako naujua mpaka una kipele sehemu fulani, una miguno ya namna hii, umbile lako liko hivi. Sasa nikuoe tena unakuja kunipa kitu gani ambacho ni kitamu? Si heri nitafute binti mwingine. Mabinti nao ni wengi wanakatiza kila siku. Kwa nini nikuoe wewe? Wewe nishakuchoka, nishagombana na wewe mara nyingi kwenye uchumba. Yaani mnafanya uchumba mpaka mnagombana. Kwa hiyo thamani yako inapungua. Binti, hauruhusiwi kuamrishwa na mwanaume, na wewe mwanaume hauna mamlaka ya kumuamrisha mwanamke ambaye si mkeo. Atasema, oh, sasa kama anakataa kuamrishwa na mimi nitamuoaje kama anakataa kuamrishwa na mimi? Atakubali kuamrishwa na wewe pale atakapokuwa mkeo. Na wewe utakubali kuamrishwa na huyo mwanaume tena katika Bwana, katika zile amri za Mungu. Sio ya kuamrisha akwambia nataka nikuingilie kinyume ukakubali. Kwa kuwa eti Biblia imesema watii waume zenu. Hayo mambo Biblia imekataa, wafiraji hawataona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utakubali kuamrishwa na huyo mwanaume pale atakapokuwa mumeo. Sasa hivi unampa maelekezo. Bwana, wewe umesema unataka kunioa. Uchumba wetu unachukua muda gani? Ah, unajua tuendelee tukuchunguzana, muda ukifika mimi nitakuoa. Hapana. Mimi ni mwanamke, umri unavyozidi kwenda napungua thamani. Wewe mwanaume, umri unavyozidi kwenda unaongezeka thamani. Kwa hiyo mimi ili nikuelewe wewe na nikuamini, kwa sababu unaposema unataka kunioa inamaanisha tayari hata mahali umeshaandaa. Kwa hiyo haiwezi kachukua muda mrefu. Kama unasema unataka kunioa halafu mahali hujaandaa, unanioa vipi mahali huna? Inamaanisha mwanaume unaponifuata, mwanamke unataka kunioa, mahali umeandaa. Na mahala pa kuishi, mimi na wewe twende tukaishi wapi? Umeandaa. Huwezi ukaniambia unataka kunioa afu mahali hujaandaa, mahali pa kuishi hujaandaa. Yaani ueleweki mazingira, kazi biashara huna, kazi huna, unanioa kivipi? Nitakula nini? Nitaishi wapi? Hizo mahali utazitoa wapi unaposema unataka kunioa? Mtwange maswali ya namna hiyo. Unataka kunioa inamaanisha mahali umeandaa. Wewe mahali sina. Kwa hiyo unanioaje? Pale mwanzoni kabla hamjazoeana, usiache mkazoeana ili uanze kumtetemekea. Useme nikimwacha nampenda. Mwanzoni pale amekufuata pale mwanzoni. Twange maswali. Unasema unataka kunioa, mahali inamaanisha umeandaa. Na mahali pa kuishi inamaanisha umeandaa. Basi sawa, mimi nipo nyumbani, wewe njoo jitambulishe kwetu na mimi ukanitambulishe kwenu, halafu sasa nitakaa kwetu. Ukiwa una shida unataka kuniona, karibu nyumbani kwetu. Geto kwako siji, mimi si mkeo. Aone misimamo yako. Sisi wanaume, mwanamke mwenye misimamo ndo tunampenda, ila huwa tunajifanya hatumpendi. Ukiona mwanaume anasema mimi mwanamke ambaye ana misimamo simpendi, malaya huyo. Mwanaume muoaji anataka mwanamke mwenye misimamo ya namna hiyo. Wanawake wengi hamna ujasiri wa kukataa kwenda getoni kwa sababu mnaona aibu ya kwamba nikimkazia huyu mwanaume nisimpe kwenye uchumba, halafu akanioa akakuta sina bikira, nitamwambia nini? Ndio mnachoogopa hicho. Lakini ungekuwa na bikira ungekaza. Muda mwingine sio mnasema tu hivyo, hata nyinyi wenyewe mshazoea kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ikitokea fursa mwanaume anakutaka, huwezi ukakataa kwa sababu wewe mwenyewe mwili wako unawaka tamaa, unataka uende ukafanye tendo la ndoa na mwanaume si mmeo. Lakini mngekuwa na misimamo ya namna hiyo, sisi wanaume tuna kiu na tuna uhitaji wa hicho kitu, tungeoa. Ila nyinyi mmejirahisisha sana. Namna ya uvaaji tu, unaenda kwenye geto la mwanaume, jinsi ulivyovaa vaa unanishawishi mimi kutaka tendo la ndoa kwako, japokuwa sijakuoa. Unanijia na kimini getoni. Na miaka 5 sijapeua, nitakuachaje salama? Unanijia maziwa kifua wazi, nitakuachaje salama na upo getoni? Na wewe mwenyewe kumbe unanitaka. Unanilegezea macho. Unang'ang'ania kulala kwangu, nitakuacha. Binti unang'ang'ania kulala kwenye geto la mwanaume. Alafu baadaye unasema, "Oh, wanaume wanatuchezea." Misimamo, kanuni. Unataka kunioa na maanisha mahali zipo, mahala pa kuishi papo, na kazi maalum unayo ambayo itanifanya mimi nile kwako nitulie kwako. Si ndio? Leta njoo jitambulishe kwetu, nikajitambulishe kwenu, leta kama ndio posa hivyo, leta mambo ya shughulike. Pachangamke unioe. Na ninakupa limit ya uchumba miezi 5 kwa sababu umesema unataka kunioa, inamaanisha umejiweka tayari. Kama hujajiweka tayari, mimi siwezi nikachukua muda mrefu na wewe kwa sababu mimi ni binti ninazeeka, umri unaenda. Alafu watu wengine nitawakataa, kumbe ndio watakaonioa. Alafu wewe utanipotezea muda mimi. Ukinipotezea muda nani atanioa? Nishazeeka, nishatumika.
Mwisho unashindwa kuwakataa hata wanaume, kila anayekuja unamkubalia kwa sababu umri umeshakimbia. Tumieni akili dada zangu. Ndio maana mbele huko mimi naanza kuwaponda, naambia hatuoi wake za watu kwa sababu nyinyi mwanzoni mnajirahisisha sana. Nimeenda kwa nani, kwa Ilini, amenikataa. Nataka kufanya naye zinaa, naambia nipe bwana, ukinipa nitakuoa. Ah, mimi sikupi, nioe kwanza. Nimeenda kwa sijui kwa Asma, nipe, ukinipa nitakuoa kwanza. Asma kakataa. Nimeenda kwa nani, kakataa. Na mimi nina haja hicho kitu na nataka nipate msaidizi. Nitaoa sioi? Ninaoa. Lazima nioe. Ninaingia kwenye ndoa. Nikitoka kwenye ndoa, wale mabinti ambao hawajaolewa nikiwafuata niwatongoze, na wao wanasema sikupi mpaka nioe. Wote wanasema hivyo. Nitawapataje? Nitaoa mke wa pili wakati nishaoa tena? Kama dini inaruhusu, ina maana ndo nitaoa tena. Lakini nyinyi ndo mnakubali. Kwani mnabakwa? Kwani mnalazimishwa? Si nyinyi ndo mnakubali? Alafu mbele tunakuja kuwafokea huku mnaanza kuleta mambo ya pumbavu pumbavu. Hatuoi wake za watu. Na mkiolewa mtulie. Waone kwanza. Alafu akiambia ukweli, wewe unatukana masingo mother. Nani anatukana single mother? Acheni umalaya, kuweni na misimamo. Unakubali ije kuamrishwa na mwanaume ambaye si mume wako? Anakuamrisha kama nani? Atakuamrisha kisha kuwa mmeo. Tena utafuata katika zile sheria za kimungu. Acheni mambo ya ajabu. Unamficha baba yako na mama yako uchumba wako, unategemea nini kifuate?